Tumechoka. Unajua, chukua mafuta haya yatakusaidia. Haleluya, kanyaga. Ujinga, ujinga. You need to reason. You need to reason. Lazima ufikiri. Nilikuwa naongea pale kwenye semina, mambo ya Mungu lazima yalete mantiki pia kiakili. Faith is not foolishness, it is reasonable. Kuamini sio umbumbumbu na kokotwa tu, lazima vitu vilete mantiki. Kuelewa hutangulia kuamini. Ukiamini bila kuelewa utakuwa mwenda wazimu. Mtu anakwambia leo tuna ibada ya mafuta, halafu mtakanyaga mafuta, na wewe unaanza ukanyaga. Acha utoto wewe. Muulize kwanza, tangu lini nguvu za Mungu zinaingilia kwenye nyayo? Muulize hilo swali kwanza. Maana Biblia inaniambia hatujawahi kumwona Mungu, tunamuelewa kwa imani, tunamgusa kwa imani, tunamuona kwa imani, tunawasiliana naye kwa imani. Sasa jamaa kama na Mungu wa kuwasiliana na ninyi kwa nyayo, na ninajua mimi katika uchawi ni uchawi peke yake ambao unaweza ukakanyaga miguu ikapinduka. Sasa huu ni ushirikina huu. Chukua maji kaweka kwenye beseni, huu unaoga. Tangu lini nguvu za Mungu zinaingilia kwenye vinywa? Na msiwe mambumbumbu. Na dalili ya kwamba huyu ni mjumbe wa shetani ni pale atakapotengeneza defensive mechanism. Unataka kumuuliza, anakuambia huruhusi kumuuliza masihi wa Bwana, mwambie wewe muhuni. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu ameulizwa maswali. Musa alimuuliza Mungu, niambie jina lako nani? Mungu alimwambia Mungu, toka hapa. Alimwambia mimi ni niko ambaye niko. Kawaambie jina langu mimi niko ambaye niko. Petro akamuuliza Yesu, Bwana Yesu, tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini? Mungu alimwambia Petro, una akili? Hapana. Alimwambia kwanza mara 100 katika ufalme ulimwengu huu na uzima wa milele juu. Sasa kama Mungu anaulizwa maswali anajibu, uwe wewe mvaa kaputura na mlaudaga tukusikuulize swali, toka hapa mjinga we. Jamaa mla ugali tu. Eti anasema siulizwe maswali. Wakati Mungu anaulizwa maswali anajibu. Hata sasa tunapoomba hamumuulizagi maswali. Bwana uko wapi? Kwa nini Bwana mabaya haya yamenipata? Hayo huwa sio maswali. Mungu hajibu maswali. Jamaa mla ugali tu eti anajiita nabii, haulizwi maswali. Toka hapa mwizi we. Mungu ni Baba. Amesema leteni hoja zenu zenye nguvu, uniite nami nitakuitikia. Anasema unikumbushe. Huyo ni Mungu. Jamaa linasema huruhusi kumuuliza mpakwa mafuta. Lipakwa mafuta, lipakwa mafisi. Alafu mijamaa hiyo vimeanza hivi vijana miaka ya 90 tu. Mimi nimeokoka mwaka 68 kwa wale ambao hamkuwepo jana. Huu ni mwaka wa 56 na wajua wote, vingine vitoto vyangu kwa umri. Alafu vinaleta kutusumbua. Mungu anaulizwa maswali. Na ninyi washirika, usiache kuuliza swali. Muulize hata kama mchungaji wako ni askofu. Hujaelewa, nenda kwa utulivu. Baba askofu, hapa sijaelewa. Hivi huyu mwenye dhambi amezini, kwa nini tusali naye? Muulize hivyo. He must give answers. Ni lazima tutoe majibu kwa watu wetu. We must give answers to our people. Yes, I'm there in majumba sita kutoa majibu kwa watu wangu ambao Mungu amenipa pale. Wakiwa na mateso wanakuja kwangu. Wakiwa na vitu vimeshindikana majibu, they have to come to me. Ni sawa na baba kwenye nyumba. Mimi nina mke wangu hapa, tunaweza tukawa kule chumbani tunahesabu hela, tunakuta hela hatuna kabisa. Mwenzangu, kweli, kweli tumtegemee Bwana. Mama wa watu akiingia jikoni akakuta hakuna kitunguu, hakuna sukari, anaenda wapi? Anarudi kwangu tena, baba, hakuna sukari kule. Siwezi kumwambia mama, mbona tulisema hakuna hela? Hapana.
Yaani mimi lazima nitoe jibu ya hela ya sukari. Hapa anapokuja hataki tena imani, anataka sukari ipatikane, maana hawezi kupeleka mezani imani. Eti kina mama mnapelekaga imani kwa wageni, mezani nipeleke imani. Eti mwamini Mungu mama. Tulisha mwamini, sasa hivi ni saa ya kula, watu hawezi kula imani. Semeni amina. Kwa hiyo natangaza Yesu ni mwana-kondoo wa Mungu asiye na ila. Hakuna dini inayomhukumu Yesu, hakuna mfalme anayemhukumu Yesu, ila wanafalsafa wote duniani wamesema Yesu kama angekuwa mwanafalsafa basi ni mwanafalsafa wa aina yake ambaye hajawahi kutokea mwingine. Kwa wote wataalamu wa uongozi duniani tangu waanze theories, nadharia za uongozi mwaka 1841 wametembea mpaka juzi tunaelekea mwaka 1986 wamehitimisha kanuni nzuri ya uongozi ni kanuni ya Yesu. Leadership is servanthood. Na ndio maana na watumishi wote wa serikali wanaitwa civil servants, ni watumishi, they are not civil bosses. Ni ajabu kabisa. Mtumishi wa serikali anaanza kunyanyasa watu. Wewe you are a civil servant na umeandikishwa pale na kwenye contract yako, a civil servant. Na leadership is servanthood. Uongozi ni kutumika, kuwatumikia unaowaongoza. Ndio principle ya Yesu ya uongozi. Dunia yote inakubali the supreme principle is servanthood. Kwa hiyo kanuni za Yesu ndizo zinazoongoza. Semeni amina wote.